Mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Hatib Saidi Faki amefariki dunia baada ya kuzama baharini akiwa katika shughuli zake za uvuvi. Riyadh TV imezungumza na MO 367 Luteni Juma Seif Amur, mkufunzi mkuu wa kikosi cha uokozi, amesema walipata taarifa majira ya saa 1 kuwa kuna mtu mmoja amezama maeneo ya Kizingo.
Tulipata taarifa majira ya saa 1 asubuhi kutoka kwa msaidizi mkuu wa operation Afande Abdu Kidi. Kwa hiyo sisi tuliambiwa kwamba maiti ipo maeneo ya Kizingo. Tulitoka moja kwa moja na timu yangu ya watu 8, tukaondoka moja kwa moja tukaja maeneo ya Kizingo. Kizingo tulipofika tukaambiwa hii maiti imezama maeneo ya Fungu Karume. Kwa hiyo tumetoka moja kwa moja na fiber tukaenda kwenye maeneo ya Fungu Karume. Tulipofika pale tuliwakuta daiva wa uraiani ambao tayari walikuwa wanafanya lile zoezi, ambao wale watu ambao waliozama nao yule jamaa Muhanga. Kwa hiyo tuliwatoa wale wahusika tukawauliza mko daiva wangapi? Wakatuambia tuko daiva 15. Njoni nyote, wapi mlipoanza kumtafuta huyu maiti? Wakatuonyesha alipoanza kumtafuta maiti. Kwa hiyo ile operation wakati nilikuwa nao mimi na ni mzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo mimi nikawapanga wale daiva uraiani pamoja na daiva wangu mimi, tukaanza zoezi hilo. Ndani ya dakika 15 ndani ya dakika 5 tumemuona yule maiti ambaye alikuwa kanyoosha miguu, amelala akiwa tumbo chini, uso chini. Lililofanya pale kwa sababu kwamba ni maiti, tulimfunika uso na tukamleta juu. Kwa hiyo huyu muhanga alizama majira ya saa 10:30 alfajiri, na ndani ya tukio hili walisema kwamba walikuwa wametia nyavu katika maeneo husika. Baada ya kuitia ile nyavu, ile nyavu ilikuwa maji makali, kwa hiyo wakaamua ile nyavu kuitoa majira ya saa 10:30. Baada ya kuitoa ile nyavu, sasa walimsahau kwamba mwenza wao yuko chini. Baada ya kugundua tuko watu 15 lakini mmoja hayumo, kwa hiyo walifanya jinsi ya kwamba wakaenda kumtafuta. Sasa wametafuta tangu saa 10:30 mpaka saa 12 za asubuhi. Kwa hiyo wameshindwa kumuona. Ndio hapo walipotoa taarifa kwa kupitia vyombo vya habari na sisi tukaenda pale. Kwa hiyo sisi tunaomba kwa wale ambao wanaenda baharini, kwanza wawe waangalifu. Sio kwamba wanaenda baharini wao wako chini, mwenzi wao wako chini, wanamwacha wao bila kujua. Kwa sababu sisi tunavyojua kwamba mtu akizama ndani ya dakika kadhaa kama sekandi 15 mpaka 20, kwa hiyo ukienda kumuwahi basi bado mtu yuko hai na ana survive. Kwa hiyo tunaomba wale wavuvi wanapokwenda baharini wawe waangalifu sana, kwa sababu mbali na uangalifu inatoka majanga kama haya ya kuzamazama. Kila mmoja sasa hivi tunavyoangalia, waangalie kwamba mpaka sasa hivi jamii iwe na mwelekeo huo.
Mmoja wa wavuvi aliyekuwepo eneo la tukio, Mbwana Saidi, amesema kilichotokea ni ajali, maana mvuvi huyo alikuwa katika shughuli zake za kawaida.
Ni ajali tu kama ajali za kawaida tu kwa kweli, kwa sababu alikuwa katika harakati za uvuvi, kwa hiyo kazama, hakuweza kutoka kwa kweli. Hapa kwa utaalamu tunaita Fungu Karume, maeneo hayo hapo.
Muda gani?
Ilikuwa saa kama saa 12 kama na nusu tu hivi kwenda saa 1 kasorobo.
Una wito gani kwa wavuvi wenzio labda?
Kwa kweli nataka tuwe makini wakati wa kufanya kazi zetu. Tuwe makini sana katika kufanya harakati zetu za kazi.
Daktari aliyekuwepo katika kitengo cha dharura, Daktari Hairia Juma Abbas, amesema amempokea mtu huyo akiwa ameshafariki na amewekwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Tumepokea maiti ambaye anaitwa Khatib Saidi Faki ambaye amezama baharini, ni mvuvi aliyezama usiku. Kwa juhudi za uokozi ameletwa tayari ameshafariki na tumempeleka mochwari kwa ajili ya uchunguzi. Kifo chake kimesababishwa na maji. Hana jeraha jingine ambapo limesababishwa pengine na kitu chengine. Wito wangu kwa wavuvi wawe waangalifu hasa mida za usiku wakati wanapokwenda kuvua. Na pia kama kuna uwezekano wapewe namba zao madaiva ili inapotokea happen muda huo huo wapate kupiga, kwa sababu kama ile 9:30 mpaka asubuhi ni saa nyingi sana, ni masaa marefu hapo.
Chuo cha Mwenge Community College kilichopo Amani katika jengo la CCM Mkoa kwa mashirikiano na chuo cha Morogoro School of Journalism kinawatangazia ya kwamba kinaendelea na udahili katika fani ya uandishi wa habari kwa ngazi za cheti na stashahada, yani certificate na diploma. Aidha, chuo kupitia usajili wa kudumu namba VCT kwa 2018 kwa 2 kwa 00055 kwa 2 wa mamlaka ya mafunzo ya Amani, na kinaendelea kutoa mafunzo ya muda mrefu katika kozi zifuatazo.
Ushoni, utiaji umeme, teknolojia ya habari na mawasiliano, elimu ya msaada wa biashara yani BOA na ICT. Kwa mwanafunzi wa kidato cha 4 mwenye ufaulu kuanzia kiwango cha D2 itakayomwezesha kuendelea na masomo hadi ngazi ya chuo kikuu. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya muda mfupi yani short course katika kozi zifuatazo: ushoni, elimu ya ukarimu yani hospitality, ufundi bomba, utengenezaji mafriji, utengenezaji simu, utiaji rangi na mapambo, matumizi ya kompyuta, video and TV production, lugha za kigeni kama vile Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa, Kichina na kadhalika, pamoja na kupokea oda za ushoni na fitting za umeme majumbani, viwandani na katika taasisi mbalimbali. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya uandishi wa utafiti wa ushauri kwa wanafunzi mbalimbali wa vyuo wanaojiandaa na utetezi wa tafiti zao. Wahi sasa kujiandikisha katika ofisi zetu zilizopo Amani katika jengo la CCM Mkoa. Kumbuka, bei zetu ni nafuu na rafiki kabisa za kumwezesha mwanafunzi wa rika tofauti kumudu gharama za masomo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0778 29 14 92 au 0692 44 46 00 au 0773 17 12 22. Mwenge Community College, elimu ni utajiri.